Mahusiano ni Maisha. Hello, habari. Karibu kwenye kipindi chetu, kipindi cha Mahusiano ni Maisha. Kipindi hiki ambacho kinazungumzia ama tunakutana na watu mbalimbali waliofunga ndoa na kuna vitu vya kujifunza ndani yao. Mahusiano ni maisha. Mahusiano ni neno pana kidogo la mahusiano rafiki na rafiki, mume na mke, ndugu na jamaa, majirani. Lakini leo hii tupo kwenye mahusiano ya wapenzi wanandoa waliofunga ndoa kanisani. Kipindi maalum kabisa cha kujifunza kwa habari ya maisha ya mahusiano. Na leo hii tupo na couple nzuri kabisa, vijana ambao wamefunga ndoa. Tuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwao. Hivyo basi, kijana ambaye hujaoa na unanitazama wakati huu, ninaamini kabisa ukianza pamoja na sisi mpaka mwisho kuna kitu ambacho utajifunza. Lakini pia wachumba ambao wanatarajia kufunga ndoa, naamini hii ni sehemu salama na kuna mengi ya kujifunza na kujenga na kuboresha kwenye uchumba wao kuelekea kwenye ndoa. Si mwingine mtangazaji wako ni Francis Stefano ama Semaji la Jimbo. Karibu. Kama nilivyowaambia, tupo na couple ambao ni wanandoa, vijana wenzetu. Tuna vitu vya kujifunza kutoka kwao. Karibuni VJD Online TV.
Asante sana brother.
Asante sana.
Okay, tunapenda kufahamu ama watazamaji wanaowafahamu, ninaamini kabisa dada hapa kuna wengine wanamfahamu, ni mwimbaji wa gospel, nyimbo za Injili, dada yetu Yustina Paul, na leo hii tupo hapa na mume wake. Last week tulizungumzia kwa habari ya kipaji chake kwenye kipindi cha Kipaji Changu, tukazungumza naye. Lakini leo hii kwenye mahusiano tuko kama VJD, si vema kwa nini anakuwa mwimbaji mzuri, anafurahi. Tukatamani pia tujue kiundani ndoa yake. Na msisahau alisema kwamba huyu ndio mume wake, ndio meneja wake na ndio anasimamia kazi zake. Hivyo basi kwa habari ya maisha ya ndoa tukatamani pia kujua furaha ya ndoa yao ama kuna vitu ambavyo tunavihitaji kujifunza. Kaka, kwanza hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana brother.
Mke wako alikusifia sana hapa VJD Online TV kwenye kipindi cha Kipaji Changu. Kwanza hongera kwa kumsupport na kumpambania maono yake. Ni wanaume wachache sana katika kipindi hiki ambao wanaweza kusupport wake zao. Wapo ambao wana vipaji lakini walipoolewa vipaji vikafa, mtu hataki tena aimbe, labda kwamba akaenda kwa taharibika, atafanyaje? Kuna kesi nyingi ambazo leo hii tunazisikia mitandaoni. Wewe hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Ya, ni kweli kuna wakati mke anaweza akapoteza kitu alichonacho pale ambapo anakosa kukutana na mume sahihi. Lakini ninachoamini Yustina yuko sehemu salama, yuko kwenye mikono salama na amekutana na mume sahihi. Ndio maana kile ambacho alikuwa nacho kinaendelea kuzaa matunda. Kwa hiyo hakijapotea, tunaendelea kukilea na atafika mbali.
Okay, labda kwa mahusiano yenu ni naamini mna ndoa yenye furaha kwa sababu pia kwanza mmefanana. Okay, lakini labda ulipoanza kwenye mahusiano yake, mahusiano yenu ulipomuona, je, uligundua kipaji kwamba tangu ulipomjua mtu na kipaji ama kipaji ulikigundua ndani ya ndoa?
Kimsingi mimi mwanzo sikugundua chochote. Ya, mwanzo niliona, unajua macho yetu wanaume yanaanza kuona kwanza. Ya, nikamuona na nilimuona kipindi ambacho tulikuwa kwenye mkusanyiko wa mkutano wa Injili. Basi nilipomuona moyo ukashtuka. Ilichukua muda kidogo kulifanyia kazi, lakini baada ya hapo nilipokuja kufanyia kazi sikujua kama alikuwa na hicho alichonacho. Kwa hiki alichonacho nilikigundua karibia tunaingia kwenye ndoa, nafikiri ndo nilianza kuona ananitumia tumia viclips, anaimba imba nini nini. Kwa ndo nikaanza kupata picha kwamba kumbe huyu mtu ana kitu. Kwa hiyo nikagundua nina mzigo wa kufanyia kazi tutakapokuwa tumeoana rasmi. Kwa hiyo nikaanza sasa kujiandaa mdogo mdogo kwamba kumbe nina jambo la kufanyia kazi nitakapomuoa huyu mwanamke, ili basi kulea hicho alicho nacho kiweze kukaa sawa sawa.
Okay, hongera kwa hilo pia. Lakini pia kwa wanaokutazama wanatamani labda kujua ndoa yenu sasa hivi na muda wa miaka mingapi?
Ya, sisi tumefunga ndoa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Ya, kwa hiyo mpaka sasa tuseme tunaenda kwenye mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Ya.
Na ndani ya watazamaji mnaotazama, twende taratibu na kwa makini. Sasa hivi wana miaka 5 ya ndoa yao. Labda ndani ya miaka 5 kati ya furaha na uchungu, kipi ambacho kinaongoza?
Kiukweli tunamtukuza Mungu, sisi hatuna uchungu ase.
Sisi hatuna uchungu hata kidogo. Yaani kama kuna watu wanapitia machungu kwenye ndoa basi wamemwacha Kristo pembeni. Lakini maisha ya ndoa ndani ya Kristo ni matamu, hujawahi kuona. Sijawahi kujutia kuoa mimi hata siku moja. Natamani turudie ile ndoa, yani turudie tena kwenda ukumbini kesho na kanisani tukarenew. Unajua eh? Ndoa ni tamu brother. Kama hujaoa fanya chap chap uoe chap chap tupate kuna nini.
Vijana tazama, ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu, anasema brother, ndoa ni tamu. Kwa hiyo usiache kuoa. Bado tunaendelea. Inawezekana bado unasema huyu anazingua ndoa tamu wapi? Bado tunaendelea taratibu taratibu. Okay, swala la kizushi. Labda imetokea ndoa kanisa Katoliki au ama Mungu anasema ndoa hii, ndoa zote tunazivunja tunaanza upya. Haya, wewe utamrudia mke wako ama utatafuta mke mwingine?
Brother, narudia tena. Sijawahi kujutia kuoa na sijawahi kuona mke mwingine. Unajua wanawake wapo wengi, lakini wake ni wachache kati ya hao wanawake. Kwa mke niliyekutana naye mimi hajawahi kutokea na hatotokea mwingine kama huyo. Yeah.
Nimependa kauli yake, ni nzuri, anasema wanawake wapo wengi, wake wapo wachache. Unawaambia nini vijana ambao hawajaoa wanatamani kuoa, na unawaambia nini vigezo vya kuwa kwamba huyu ni mke na huyu ni mwanamke, kama ulivyosema kauli yako hivi, unawashauri kitu gani kwamba bwana hiki huyu hapa ni mke, huyu sio mke?
Vijana wapambane kwanza, wasali. Yaani unajua ukisoma maandiko yanasema tu wazi kabisa kwamba hakuna namna unaweza ukapata mke mwema kama hujakaa sawa sawa na Mungu. Mungu anakuletea mke, mke mwema kutoka kwa Mungu. Na kama unakaa kwenye ile misingi, sawa, najua sisi ni vijana, mambo ni mengi. Hamna namna unaweza ukajihesabia haki kwamba uko sahihi kwa 100%. Lakini ukiteleza kidogo ni ukumbuke kurudi mapema, kurudi na kukaa kwenye mstari. Mungu anafanya njia. Ya, mimi kumpata mke wangu ilikuwa ni kusudi la Mungu, wala sio akili zangu. Sababu nilifika mahali nikamwambia Mungu, sasa nimemuona, nikashtuka. Ikachukua miaka kadhaa kama mitatu hivi akiwa kwenye akili, sijamwambia, hajui kitu. Lakini ilipofika siku Mungu alinionyesha kwenye ndoto. Nikaona kwenye ndoto. Nilipoona kwenye ndoto nikamwambia Mungu, nikampa Mungu mtego. Najua kuna muda mwingine anatakiwa tufanye hivyo. Yaani kuna wakati unatakiwa umtege Mungu sasa, kwa sababu hiki nilichoona ni sahihi. Sina uhakika na hiki nilichoona. Usije ukakuta ni maono ya shetani anataka tena niumbishe. Sihitaji kuyumba. Nikamwambia Mungu sasa nataka nithibitishe hiki ulichonionyesha kama ni kweli. Niliona nimefunga naye ndoa. Tena nikiwa niko mikoa ya mbali sana. Nilikuwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini huko, nilikuwa nafanya kazi fulani. Nilikuwa niko Mbinga kama unafahamu, wilaya moja iko huko mkoa wa Ruvuma. Nikapata hayo maono usiku kwenye ndoto. Baada ya kupata hayo maono nikamsihi Mungu, basi kama hii ndoto ni ya kweli, naomba unidhihirishie walau ndani ya wiki 2 nikutane na huyu mtu. Nikiwa najua mimi niko Mbinga na huyu mimi namfahamu yuko Dar es Salaam, ila najua yeye hanifahamu. Sasa nitaonana naye vipi? Najua Mungu anafanya njia pasipo njia. Kama ni mpango wako kweli na kama hii ndoto inatoka kwako, basi nipate kitu kutoka kwa huyu mtu, nipate haya majibu kwa namna ya kuonana naye, kwa namna yote ambayo wewe unajua. Iliisha kama wiki na kitu, nikatoka Mbinga nikarudi kwenye kongamano la vijana Iringa, nikakutana na huyu binti. Kwa hiyo wiki 2 ambazo nilimpa Mungu kama mtego zikawa zimekuja na Mungu akajidhihirisha. Nikaonana naye. Nilipoonana naye jibu likaja, kumbe basi huyu ndio mke, kwa sababu nimempa Mungu mtego akategua. Yes.
Okay. Vijana nadhani mnasikia point hizo. Okay, hebu kwa upande wako Mama Chris, unazungumziaje miaka 5 ya ndoa? Kuna wadada wengi ambao wameshindwa kustahimili ndoa ndani ya miaka hiyo ambayo wewe umetimiza. Kwanza hongera. Kuna wengine wameshindwa, inawezekana mwaka mmoja, miaka 2 wameamua kuyaacha. Okay, kwa upande wako dada Justina, baba hapa ama mumeo ama bibi wako amezungumza vizuri kabisa, lakini kwa upande wako unazungumzia nini wadada ambao wanatamani kuolewa, ukawaambia hiki ni kigezo cha mume ambaye kuoa na huyu sio kigezo cha mume? Kwa mume wako ambaye leo ukamkubalia awe sehemu ya maisha yako, ni vigezo gani ambavyo ulivizingatia ama ulivifanyia kazi?
Okay, yani cha kwanza nachopenda kwanza kuambia wadada. Unajua mdada anataka kuolewa, Kuna namna anatakiwa awe, yani awe maisha yake, yani awe kama mke, unaelewa?
Mm. Mm.
Na kingine naweza nikajitolea mfano.
Mm.
Mimi hapa kipindi hicho kwanza nilikuwa sijaelewa bado wito wangu nini, kwa sababu kuna namna naona kuwa sister, kuna namna naona kuolewa, sawa. Ila nikasema sawa, Mungu wewe utajua nitafanyaje. Na nadhani baba alishasema hapa, tulikutana kwenye kongamano Iringa.
Mm.
Kule Iringa nilikokwenda ndo nilimwambia Mungu, sasa naenda kwenye kongamano, ila naomba unipe jibu, mimi nitaolewa au nitakuwa sister. Lakini kumbuka hapo nilikuwa mwanafunzi bado niko form 5, ila naombea masomo yangu, lakini pia naombea future yangu, kama nitakuwa sister sawa, kama nitaolewa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Ndo nilikuwa katika hali hiyo ya kumuuliza Mungu. Lakini pia nakumbuka katika haya maswali nilikuwa mahali nimekaa mwenyewe katika kutafakari, ndo nikamwona Mr anakuja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Muone alipokuja pale tukapiga story, akaomba namba za simu nikamwachia. Sawa. Akanitafuta na simu yangu nilizima kabisa, nikasema hapa mimi Mungu wewe mpaka unipe majibu. Mimi sitaki mtu anitafute, maana naona watu wanakuja, huyu anasema hichi hichi, nikasema sitaki.
Mm.
Nataka Mungu afanyaje, aseme na mimi. Na nilikuwa natamani kama nitaolewa pia, kwa sababu nilikuwa napenda, yani mimi napenda
Endelea.
nakosa maneno mengi ya kusema. Mimi nilimwambia Mungu, sawa, naomba unisaidie nijitunze, kwa sababu naweza kuwa nikiwa sister katika hali hii ni nzuri, na pia napenda niolewe nikiwa hivi nilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo malengo yangu yalikuwa katika kujitunza.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nakutana na mahusiano mengi, huyu anakuja, sawa.
Mm.
Akija nilimwambia Mungu, mimi nawapa watu mtego huu kwamba mtu ambaye ananihitaji, sawa, naomba uvumilie, yani asiniguse, asifanye chochote mpaka aje anioe.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nilikutana na vijana wengi, tunaenda baadaye anaanza kuhitaji vitu vingine tena.
Mm. Mm.
Sasa ikishafika hapo ndo namwambia Mungu, ndo mtego wangu huyu anifai, siwezi.
Mm. Mm.
Umeona, siwezi kuwa naye.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa yani najisikia proud sana kama nitafikia malengo yangu ya kuja kuolewa nikiwa niseme nikiwa yani nimejitunza au nimekuwa sister katika hali fulani ya usafi.
Mm.
Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo mpaka hata nakuja kukutana na Mr hapa, nilimwambia mi bado nasoma.
Mm.
Kwa hiyo mpaka nije nimalize chuo ndo utakuja kufanyaje kunioa. Akaniambia hamna shida mi.
Muda huo ulikuwa mwaka wangapi chuo?
Yaani hapo nilikuwa form 5 ndo nakutana naye.
Ah, okay. Eh.
Na nikamwambia mimi mpaka nimalize form 6 nije chuo mwaka wa kwanza, nije mwaka wa pili, mwaka wa tatu ndo utafanyaje? Utakuja kunioa. Na kusema kwamba utahitaji kupata vingine kwa saizi uongo. Kwa hiyo kama unahisi nitakuchelewesha, unaweza ukaendelea na mambo yako.
Mm. Na alivumilia.
Akaniambia mimi mwenyewe pia kuna mipango yangu naipanga, nahisi mpaka huo muda itakuwa imekaa sawa.
Eh.
Kwa hiyo mambo yataenda.
Eh. Eh.
Nikasema sasa hapa nafanyaje? Sawa. Kwa hiyo tulienda hivyo, japo yani hapo nimefupisha tu story.
Eh, fupisha hivyo hivyo eh.
Nilikuja tu kumwambia hapo baadaye, baada ya kuniambia kwamba anahitaji nini kwangu hivi na hivi, ndo nikawa nimemwambia hivyo.
Okay.
Na yeye akaniambia hilo halina shida kwangu, kwa sababu mimi hata siku ambayo nitakupeleka nyumbani kwa wazazi wakujue, hautafikia kwetu, hautalala kwetu, utalala huko kwa ndugu zangu wengine, kwa sababu na mimi pia nilishamwambia Mungu siwezi na sitaki kukutana na mwanamke yeyote ambaye sio mke wangu kabla hajawa mke wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule mtego ambao nilimwambia Mungu, mimi mwanaume ambaye atanioa ni yule ambaye ataniambia atanivumilia mpaka nioe. Na yeye akasema na yeye anatafuta mwanamke ambaye ataenda naye hivyo kwenye mahusiano mpaka aje afunga naye ndoa, ndo afanyaje amjue. Kwa hiyo nikajikuta sasa mimi na yeye letu ni hilo moja.
Mm.
Ya, nikaenda nimemaliza form 6 nikaenda chuo mwaka wa kwanza. Nilipofika chuo mwaka wa kwanza mwishoni nikaona mpaka hapa huyu ameshashinda mtego wangu. Kwa hiyo Mungu ikikupendeza chuo mwaka wa pili mimi nafanyaje? Acha tu niolewe, kwa sababu yani tunaenda ukweli, nimejikuta tu tunaenda, yani mpango wetu tunaenda, tunania mamoja, yani hajawahi kunisumbua, sio nataka vitu gani, hajawahi. Kwa hiyo nikaona nisiendelee kumtesa.
Aisee, mmemsikiza dada hapa alichozungumza, mke wa Chris amesema kuna mitego alikuwa amemwekea.
Na ndugu yetu hapa kaivuka yote. Vijana, hapa kuna nini cha kujifunza? Kuna vijana wengi inawezekana wamepoteza watu walio sahihi kwa kushindwa kuvumilia. Brother hapa amevumilia kuanzia form 5, 6, chuo mwaka kwanza, chuo mwaka wa pili. Sio mchezo, light light hapa, kama sio mvumilivu huwezi. Hii ni kitu kizuri sana. Dada pia hongera kwa kujitunza. Sio wanawake wote ambao wameweza kujitunza kama wewe. Na pia kaka hongera pia kupata mke ambaye amejitunza. Wapo wengi walitamani kuoa wanawake ambao wamejitunza na wamekosa. Hii ni jambo la pekee, neema ya pekee. Kwa sababu leo hii tukisearch wanawake ambao wamejitunza 10 asilimia katika asilimia 100 unaweza ukakuta asilimia 30 50. Hii ni jambo la pekee sana, na zaidi zaidi kuingia kwenye ndoa. Aisee, ni jambo la neema sana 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 sana. Maana kuna wengine wanakutana wanaoa mwanamke ashaanja vya kutosha, mwanamume ameshatembea vya kutosha. Hili kwanza pia nape hongera wote pamoja.
Asante sana brother.
Lakini brother, ulivyogundua kwa mke wako amejitunza, ulisikiaje?
Yaani nilimtukuza Mungu sana na nilimpigia mama yake simu nikamwambia. Nikamwambia binti yako, yes, kuna kitu nimekutana nacho ambacho sikutegemea, lakini naamini umemkuza katika malezi yaliyo bora na kumjua Mungu mapema kwake pia kumesaidia. Ila kuna neno moja nikagundua. Neno moja linasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono. Ukisikiliza maelezo yake ya pale mwanzo, kuna wakati alisema alikuwa anapenda kujitunza, yani haijalishi anaenda kuwa sister au anaenda kuwa mke wa mtu, lakini afike huko akiwa amejitunza. Alikuwa na maono. Alikuwa na maono kwamba nataka niwe na ndoa ya namna hii. Sasa ili nije nipate ndoa ya namna hiyo, lazima nijitunze ili nije nitengeneze amani. Hicho kitu nami kilikuwepo kwenye akili yangu. Ndio maana nilianza kufanyia kazi mapema. Inawezekana wakati naomba kule nilikokuwa mbali, nilikuwa namuombea huyu. Mimi nilianza kuombea mke muda mrefu sana, simjui, lakini naombea mke. Kwa sababu nilijua natakiwa kuwa na maono makubwa kwenye ndoa, kwa sababu mimi natakiwa kuwa mwanandoa ambaye sio, yani nisimiliki bora ndoa, niwe na ndoa ambayo ina matunda. Sasa ili nifikie huko lazima niwekeze, lazima niwekeze maombi kwenye hicho kipengele. Kwa hiyo Mungu alinisaidia, nilipambana, nakumbuka nilitoa hadi sadaka kwa ajili ya hilo jambo. Ya, na Mungu hajaniacha. Namtukuza Mungu mpaka leo.
Hongera sana.
Asante sana brother.
Ndugu wapenzi watazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha mahusiano ni maisha. Kwa upande wako, mke wa Chris hapa. Chris, wakati mnaingia kwenye ndoa ulimkuta na nini? Labda amejenga na gari, ulimkuta na nini?
Kwa kweli nimeingia naye kwenye ndoa akiwa bado hajajenga.
Hapo hapo unaambia nini wadada ambao wanatamani kukuta wanaume kila kitu tayari? Unawaambia nini hao?
Natamani niongee hapo kidogo.
Okay, ongea.
Kwanza, yani mimi naingia naye kwenye mahusiano. Alinificha, hakutaka nijue kabisa yeye anafanya nini.